Leo nimepanga ni share na wewe vitu viwili ambavyo nimejifunza kutokana na mahojiano ya bilionea Mulokozi yule wa Manyara, ambaye wiki mbili zilizopita kulikuwa kuna video nyingi zisambaa mtandaoni zikionyesha nyumba nzuri ya kisasa aliyojenga kule Manyara. Sasa katika kufuatilia ile interview kuna baadhi ya vitu nilijifunza na vingine ilikuwa kama kuboost ile knowledge au maarifa ambayo tayari ninayo. Sasa kama hujui, na ni kwamba miaka kadhaa iliyopita nilikuwa na hii tabia ya kufuatilia fuatilia au kusoma soma vitabu mbalimbali vya biashara na self development. Sasa kuna maarifa mengi ambayo niliyapata, lakini unajua kuna maarifa mengine unasoma kwenye kitabu lakini hujawahi kukutana na mtu halisi ambaye anakuambia bwana, kitu fulani hiki mimi nimekifanyia kazi na kimenipa matokeo. Sasa katika mahojiano ambayo aliyafanya nilifanikiwa kukutana na vitu viwili ambavyo kwanza kabisa vilinipa kama maarifa zaidi ya kile ambacho nilikuwa nakifahamu, lakini kingine kikaprove ile point ambayo nilikuwa naiamini muda mrefu. Sasa jambo la kwanza ambalo nilijifunza kutoka kwa Billionaire Mulokozi ni kuhusiana na biashara ya ubia, yani unapoanzisha biashara ya partnership. Alisema kwa nchi kama Tanzania biashara ya partnership ni changamoto sana, kutokana na uhalisia kwamba mnaanza biashara lakini haifiki mbali, kwa sababu unakuta mnapopata faida ya kwanza au mnapopata fedha nyingi, labda mmepata milioni 100, milioni 200, watu wanataka mgawane na ubia unakufa. Sasa nilichojifunza ni kitu kimoja kwamba changamoto ambayo watu wengi au wabia huwa wanayo, hasa ambao wanaanza, yani labda mlikuwa mnafanya kazi au mlikuwa tu mnajitafuta mtaani afu mkajiorganize mkasema tuanzishe biashara pamoja, ni kwamba unakuta hawakai chini na kujadili malengo binafsi. Sawa? Yaani unakuta mnakutana mnasema okay, tumeona fursa sehemu fulani, tunaweza tukauza kitu fulani, bidhaa tunaweza tukapata eneo fulani, mtaji tunahitaji kiasi kadhaa, soko letu ni liko sehemu fulani. Kwa hiyo mnachofanya, mna focus zaidi au mnaelekeza nguvu kubwa kwenye biashara, namna ya kuianzisha na namna ya kuchangishana ili muweze kuianzisha, lakini mnasahau kujadili malengo binafsi, kwa sababu malengo binafsi yana athari kubwa kwenye biashara. Kwa nini? Kama nilivyosema, mnapoanza kupata faida sasa, kama mlikuwa hamjajadili malengo binafsi na mkaweka malengo ya biashara, manake mtu ataanza kuwaza, mimi nilikuwa nimepanga nipate milioni 50, ninunue gari, nijenge nyumba, nikaoe, labda kama hajaoa au hajaolewa. Umeona? Kwa hiyo anakuwa ameweka kipaumbele malengo yake binafsi, anasahau malengo ya biashara. Sasa kama mlijadiliana mapema, maanake yule mbia wako utamuelewa kabla hata hamjaanzisha biashara kwamba huyu lengo lake ni kupata fedha kwa ajili ya matumizi binafsi, sio kwa ajili ya kukuza biashara. Lakini kama mtakaa chini ukamsikiliza mbia au wabia ambao umepanga kuanzisha nao biashara, maanake watakwambia kama malengo, wewe kwa nini tunaanzisha hii biashara? Labda lengo letu tunataka tukipata kiasi fulani cha faida, basi kwa kuwa tumeanzia hapa Dar es Salaam, tutafungua na Dodoma, tutafungua na Morogoro. Lengo letu ni kusambaza bidhaa fulani au kutoa huduma fulani nchi nzima, umeona, au Afrika Mashariki. Kwa hiyo unajua kumbe hawa au huyu mbia ambaye anataka kuanza na biashara ana lengo la kibiashara. Lakini msiposhirikishana malengo binafsi, maana yake mtakuja kukwama mbeleni, kwa sababu malengo binafsi mara nyingi huwa yanakuwa kichwani mwa mtu. Nyinyi mnakuwa na ile hype ya kuanza biashara, hype ya kufungua huduma fulani ili mpate fedha, alafu sasa kumbe mwenzako amepanga akipata fedha nyingi afanye malengo yake binafsi tu ambayo hayahusiani na kukua kwa biashara. Lakini jambo la pili ambalo nimejifunza kutokana na historia yake ni kwamba, na hili nilisha kushare pia kwenye video zangu zilizopita, kwamba unapochagua mtu wa kujifunza lazima uangalie pia historia, kwa sababu ukiangalia yeye wakati anaacha kazi anakwenda kuanzisha kiwanda, aliacha kazi ambayo alikuwa analipwa milioni 5, hilo la kwanza, lakini alikuwa na akiba kwenye benki karibu milioni 13. Kwa sasa kama wewe unapenda kujifunza kwa watu ambao wameshafanikiwa, lakini ukisoma historia yake sasa unakuta ameacha kazi milioni 5, Lakini ukiangalia mshahara wako kwa mwaka yenyewe milioni 5 haifiki, umeona, na bado una mahitaji mengine na majukumu mengine. Kwa hiyo maana yake inakueleza lazima utafute mtu ambaye historia yako inaendana, ili akikwambia alipoanzia isikuvunje moyo au isikupe uvivu. Kwa sababu let's say unalipwa mshahara 200,000 kwa mwezi, alafu mtu anakuambia mimi niliacha nikiwa na milioni 5 inaingia kwenye mshahara wangu. Maanake unapima kusema yeye atakuwa amefanikiwa kwa sababu mshahara tayari ulikuwa mkubwa, kwa hiyo alikuwa anaweza kuanzisha kitu kikubwa. Kwa hiyo ni vema ukatafuta mtu ambaye ameanzia chini kama wewe ambapo hali yako ilipo sasa. Ukishapiga hatua, kuna level ukifika utaona tu sasa nafikiri sasa hivi nibadilishe mtu wa kujifunza kwa sababu nimeshafikia level fulani. Kwa hiyo sio lazima, na hii hata nilishasema kwamba sio lazima ujifunze kwa mtu ambaye ni maarufu sana, sio lazima ujifunze kwa mtu ambaye ni billionaire. Unaweza kuanza kwa mtu ambaye saa nyingine hata ni wa mtaani kwako tu, kwa sababu anaingiza milioni 1 na unaingiza 200,000, unaweza kujifunza kwake kuingiza 500,000. Ukishafika 500,000 unabadilisha mtu wa kujifunza, labda unajifunza kwa mtu aliingiza milioni 5 jinsi ya kuingiza milioni 1 kwa mwezi. Kwa hiyo ndivyo inavyoenda, unaenda hatua kwa hatua. Kwa hivyo ndio vitu viwili ambavyo nimejifunza vya muhimu sana, ambavyo nikaona ni share na wewe ili uweze kupata maarifa haya. Kama video hii imekufundisha kitu, umepata kitu, basi usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, lakini pia usisahau kulike na kushare na watu wengi zaidi ili waweze kupata maarifa haya. Asante, mpaka wakati mwingine.